Mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, bungeni bado ni kwa moto, bungeni hakukaliki. Baada ya kumkataa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Hasadi kwa kuliita bunge ni dhaifu, wamemgeukia Godbless Lema, mbunge wa Arusha mjini, ambaye pia amekumbana na lungu baada ya kuliita bunge ni dhaifu. Godbless Lema amepewa adhabu ya kutokuhudhuria vikao vitatu vya bunge, yaani mpaka Januari 2020 ndipo watamhitaji tena bungeni. Baada ya kupewa tu adhabu hiyo, wapinzani waliamua kutoka bungeni wakiwaacha wengine waendelee na mijadala, lakini yeye mwenyewe Godbless Lema ameamua kufunguka baada ya kupewa adhabu hiyo, akisema kuwa adhabu aliyopewa na bunge ya kutokuhudhuria mikutano mitatu ni kitu kinachompa nguvu kwenye mapambano dhidi ya kudai haki, na kamwe hata nyamaza hata kama adhabu yake itakuwa ni mauti. Katika ujumbe ambao ameuandika katika akaunti yake ya Twitter, Lema amesema, nimesimamishwa kuhudhuria vikao vitatu vya bunge mpaka Januari 2020. Moyo wangu una amani sana kwa kuwa ni mahusiano yangu na haki yanaendelea kuimarika zaidi. Nawatakia wabunge wenzangu kazi njema katika wajibu huu. Sitanyamaza hata kama adhabu itakuwa ni mauti. Msiogope, Mungu aliyetupa macho sio kipofu kwamba haoni. Mungu aliyetupa masikio sio kiziwi kwamba hasikii. Yeye ni Mungu asiyekuwa na msongo wa mawazo kama sisi. Siku imekaribia sana kwa kila mtu kulipa kadri alivyopanda. Mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, una maoni gani juu ya ujumbe huu ambao Godbless Lema ameandika baada ya kupewa adhabu ya kutokuhudhuria vikao vitatu vya bunge? Acha maoni yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo hivi sasa ili uwe wa kwanza kujipatia taarifa mbalimbali tunazokuletea. Mimi ni Zamoyoni Mbwale wa HabariKwanza.